Madam iPhone Mwanza ndiyo anauliza kwa nini uteseke kwa kukosa simu ya smartphone na yeye yupo. Sasa basi, Madam iPhone Mwanza amekurahisishia maisha ya kumiliki simu ipendayo. Anakopesha simu nzuri original za kisasa kabisa kwa masharti nafuu, haijawahi kutokea. Unatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA au cha KURA au hata leseni ya udereva. Kisha tuambie unapatikana wapi. Ukiwa Mwanza, tunakuletea simu hapo hapo ulipo. Epuka kusumbuka tena, kwani Madam iPhone atakufuata kukuletea simu hiyo. Kwa wale wanaopenda Samsung unatanguliza 75,000 tu. Naam, unangoja nini kwa mahitaji yote ya smartphone original, Apple and smartwatch original, phone zozote za kisasa, accessories mbalimbali. Wapigie simu sasa 0784 807 549. Kumbuka pia wanafanya delivery kwa haraka sana.
Katika mkoa wa Mwanza, sekta ya maziwa imeendelea kukua ambapo ng'ombe wa maziwa waliopo sasa ni 16,223 na hii ni sawa na wastani wa lita 81,115 za maziwa huzalishwa kila siku, kiasi hicho ambacho bado ni kidogo ukilinganisha na mahitaji ya wakazi wa mkoa wa Mwanza wanaokadiriwa kuwa wananchi 3,600,000. Kwa hivyo nitoe wito kwa wafugaji, kwa Watanzania, kwa vijana walioko Mwanza kuhamasika na kuingia katika sekta ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, kwa sababu soko la ng'ombe wa maziwa, soko la maziwa bado ni kubwa sana hapa Mwanza. Mkoa una jumla ya viwanda vidogo vya kusindika maziwa 10 ambavyo husindika wastani wa lita 6,000 za maziwa kwa siku. Mpango uliopo ni kuongeza uzalishaji wa ng'ombe wa maziwa kupitia shamba la serikali la mifugo la Mabuki ambapo hivi karibuni limepokea ng'ombe jike 500 kwa ajili ya kuzalisha na kusambazwa kwa wafugaji wote walioko kanda ya Ziwa. Na hivi karibuni mlisikia serikali imewapa nafasi vijana wa BBT kufanya shughuli za uzalishaji wa maziwa, unenepeshaji wa mifugo katika shamba letu la Mabuki. Ndugu zangu wana Mwanza, tumeambiwa ya kuwa kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya maziwa kwa mwaka 24 ni kunywa maziwa salama kwa afya bora na uchumi endelevu. Nami nitoe msisitizo huo. Wana Mwanza, tuwe na utamaduni wa kupenda vitu vilivyozalishwa pia hapa Mwanza, kwa kunywa maziwa yanayozalishwa na viwanda vyetu vya ndani ili kutanua wigo wa soko la maziwa yetu na kusaidia viwanda vyetu kuimarika na kutengeneza faida na tija kwa ujumla.
Kwa hiyo lazima tuendelee kuyatangaza maziwa, kwani yana mchango mkubwa kwa uchumi wa taifa letu. Hapa Tanzania kaya milioni 2.2 zinajihusisha moja kwa moja na uzalishaji na biashara ya maziwa. Duniani kote, Mheshimiwa mgeni rasmi, kaya milioni 750 zinajihusisha na uzalishaji na shughuli na biashara za maziwa. Ulimwenguni kote watu bilioni 1 wanafanya kazi zao katika tasnia ya maziwa. Hapa Tanzania thamani ya maziwa tunayozalisha imefikia dola bilioni 1.3. Kwa hiyo utaona kwamba ni kitu cha thamani kubwa. Achilia mbali uchangiaji wa tasnia ya maziwa katika ajira. Lita 100 za maziwa zinatoa ajira kwa watu 4, permanent employment. Wako watu wengi wamejiajiri katika mnyororo wa thamani wa maziwa na lazima tuwatambue.
Kwa niaba ya Bodi ya Maziwa nitumie nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wote wa mkoa wa Mwanza, ofisi ya katibu tawala na viongozi wote, moja kwa kupokea shughuli hii ya maadhimisho ya 27, lakini pili kwa kuratibu maandalizi mbalimbali katika maadhimisho haya. Kwa lugha nyingine tunasema Mwanza mmeupiga mwingi, Mwanza mmetuheshimisha, Mwanza tunawashukuruni sana. Na kwa sababu hiyo naomba jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niendelee kutumia fursa hii kuwaalika wana Mwanza kutumia fursa hii ya maadhimisho kwa wiki yote ambayo tuko mahali hapa mpaka tarehe 1 kuweza kushiriki shughuli mbalimbali ili kuweza kupata fursa ya kujifunza, kuweza kupata fursa ya kuona mambo mbalimbali, kuweza kupata fursa ya kushiriki mambo mbalimbali ambayo yanahusisha mnyororo mzima wa tasnia ya maziwa. Maziwa ni biashara, maziwa ni uchumi, maziwa ni lishe.